Natoa ushuhuda kupitia mwanangu.
Jamani, subiri kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natoa ushuhuda kupitia mwanangu. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nimerudi saa 2. Nimerudi saa 2 nikaanza kupika, nilipika chakula. Walikuwa vizuri tu watoto wangu wote. Nimemaliza, nimepika, wamekula, tumekaa saa 3. Mtoto wangu mdogo huyo anaitwa Vanessa alianza kutapika. Alitapika sana mpaka nikasema imekuwaje? Nikiangalia mwili wake sio wa moto wala nini, wala achemki. Nikasema yaani kila leo kuna leo mbili, nasema mwingine nenda hospitali, mwingine usiende. Nikasema hapana, siwezi kwenda hospitali. Kwa sababu mbona sioni kama anaoma, ni kutapika tu. Basi alitapika pale, ilifika kama si saa 4 hivi, kama saa 5, saa 5 nilimpigia mtumishi simu na aliniambia nichukue maji. Nilipochukua maji akayaombea, nikaombea, nikampa akanywa yale maji. Alipokunywa alianza kutapika vitu vya njano njano hivi, vilikuwa vinatoa harufu, vinanuka sana. Basi alipomaliza kutapika, nilipompa yale maji akapata usingizi akalala. Kuanzia mida hiyo hajasumbua tena mpaka asubuhi, mpaka leo yupo mzima mwanangu, namshukuru Mungu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatenda kusema kweli jamani.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu amenijalia katika masomo yangu, nimefanya vizuri mtihani yangu, na namshukuru pia amenijalia asubuhi ya leo. Nilikuwa sijui kama nitaamka, lakini amenijalia na nimeamka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu nimefaulu katika masomo yangu. Nilikuwa sijui kama nitafaulu, nilikuwa napata 100 kwenye mtihani wangu wa kwanza mpaka wa pili. Nashukuru Mungu kwa kuniamsha asubuhi ya leo. Nimeamka asubuhi ya leo, sikujua kama nitaamka, ila neema ya Bwana imenifanya nimeamka asubuhi ya leo.
Amen. Amen.